Okay, msikilizaji wa TAUSI Media Tanzania, karibu sana. Hii leo ni siku nzuri kabisa ambapo tunakutana pamoja uwanjani ili kuweza kuzitazama kwa mara nyingine tena dakika 90 za mechi kubwa kabisa ambayo inatarajiwa kucheza siku hii ya leo. Niko pamoja hapa na mchezaji wa timu husika ambaye tuko naye leo katika mechi ambayo itachezwa leo. Kumbuka mimi naitwa Jonathan Alex, tuende pamoja. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex kutoka timu ya Mji Mpya.
Kutoka timu gani? Unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 9.
Okay, sasa leo umejiandaje kuweza kuwakabili wachezaji wa timu nyingine ambao wao pia wamejipanga kuweza kuhakikisha wanawarambisha sakafu?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kutufikisha mahali hapa salama na kutupa afya njema kufika mahali hapa. Cha pili ni tumejiandaa vizuri, tunaheshimu wapinzani kwa sababu na wenyewe wamejiandaa kutukabili sisi. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atupatie ushindi tuweze kushinda.
Vipi umejipanga vipi kuweza kuichukua ile milioni 5 ambayo mpaka sasa hivi ipo tayari kwa ajili ya mshindi wa kwanza katika fainali?
Naamini tutaichukua. Naamini tutaichukua kwa sababu tumejiandaa vizuri sana na mchezo na ligi hii ya nishati safi.
Okay. Kwa maana yake inawezekana leo timu husika mnaweza mkaitoa nje.
Bila shida. Bila shida.
Okay, asante sana, endelea kuwa na sisi msikilizaji, mtazamaji wa TAUSI Media Tanzania, tunazidi kusonga mbele kama unavyoweza kushuhudia hapa, lakini kubwa zaidi tutakujuza kinachoweza kuendelea. Tuende pamoja kabisa katika dakika zote 90 kuweza kufahamu kinachoendelea hapa katika uwanja wa Shujaa katika manispaa ya Morogoro. Kumbuka tuko hapa kuweza kuhamasisha matumizi sahihi kabisa ya matumizi ya nishati safi. Wakati wa kutumia kuni umekwisha, wakati wa kutumia mkaa umekwisha. Tunaamua pamoja kabisa kuweza kutumia nishati safi kwa ajili ya maendeleo endelevu. Mimi naitwa Jonathan Alex, hii ni TAUSI Media Tanzania. Okay, na mtazamaji wa TAUSI Media Tanzania, tunazidi kusonga mbele hapa katika uwanja wa Shujaa ambao yes, upo ndani kabisa ya kata ya Mji Mpya ambao ndio siku ya leo wanakutana pamoja hapa kuweza kucheza na timu ya kata ya Mzinga kuweza tukiwa katika hatua muhimu kabisa, hatua ya kutafuta timu 16 zitakazoelekea ile yes, katika hatua muhimu, hatua ya robo final. Na hapa niko pamoja na kocha wa timu ya kata ya Mji Mpya, tuzungumze naye tujue yes anachozungumza ni nini katika hili. Kocha, habari ya hii leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, habari salama kabisa. Vipi mwandishi?
Kweli kabisa, ni nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa kwa majina naitwa Rashid Mkesa, ndo kocha ambaye nimechaguliwa na kata ya Mji Mpya.
Okay, sasa wewe na timu yako umejipanga vipi hii leo kuweza kuhakikisha kwamba timu ya Mzinga mnaitoa kuweza kuelekea hatua muhimu kabisa ya robo finali kutafuta zawadi ya shilingi milioni 5?
Kwa upande wangu kwanza mimi nimewaandaa vijana wangu vizuri kwa sababu kwanza timu yangu ni timu ambayo ya pamoja, sio timu ambayo tumesema kwamba tumemwokota huyu huyu, hapana. Ni watu wa Mji Mpya ambao wanafanya mazoezi katika uwanja huu. Kwa hiyo naamini wanajua kila kitu ndani ya uwanja huu. Kwa hiyo naamini nitapata matokeo kwa maandalizi ambayo nimeyafanya.
Kwa hiyo maana yake je, mpo katika uwanja wa nyumbani kabisa.
Kabisa ni uwanja wa nyumbani, ndio uwanja wetu ambao tunafanyia mazoezi. Kwa hiyo naweza nikawaahidi makubwa kabisa, yani kuanzia hivi leo mpaka mwisho wa haya mashindano.
Sawa, mshindi wa kwanza katika mashindano haya ya kombe la nishati safi atapata zawadi ya shilingi milioni 5. Umejipanga vipi kuweza kuhakikisha kwamba mnaibuka washindi kuweza kuichukua hii milioni 5?
Na ndio maana nimekwisha kukuambia kabisa uwanja ni wa kwangu, kwa hiyo uwanja njia zote nazijua. Kwa hiyo nimewaandaa watoto vizuri kwa ajili ya kuchukua hiyo milioni 5.
Lakini inawezekana ukawa uko nyumbani lakini mgeni akaja akakulambisha sakafu ya nyumbani kwako.
Ya, inawezekana mpira ni mchezo wa matokeo matatu. Kuna kusuluhu, kuna kufungwa, lakini kuna kushinda. Lakini huwezi ukaenda moja kwa moja ukasema mimi nafungwa, hapana. Kwa jinsi ambavyo nimejiandaa naamini kabisa nitatoa taji kabisa la kata Mji Mpya.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia, huyu hapa ni kocha wa timu hii hapa ya kata Mji Mpya ambaye tumezungumza naye hivi karibuni, ametujuza kwamba huu ndio uwanja wao hapo hapo nyumbani. Maana yake itakuwa ni aibu sana timu ya Mzinga kuweza kuwatoa katika mashindano haya, hali ya kuwa uwanja huu wao wanautumia kila siku na wanajua kinachofanyika. Bwana mtazamaji, turejee uwanjani kufahamu kinachoendelea katika dakika 90 hizi hapa za mchezo huu dhidi ya kata ya Mji Mpya na kata ya Mzinga. Mimi hapa naitwa Jonathan Alex, hii ni TAUSI Media Tanzania. Asante sana.
Haya.
Wewe hiyo nyepesi hiyo bwana, kama umetuma wewe. Baba, oya, tulieni, tulieni, Gerard, tulieni. Tulieni, wache. Achana naye.
Magari yuko, mbona magari yuko, magari yanafanya nini? Kama usingeingia
Fika. Fika. Mwisho. Fika man. Asante. Fundishe mpira huo. Fika.
Changamka bwana.
Fika dogo. Fika. Asante. Tangaza. Hawana kitu hawa. Magoli yapokewa tu. Fika dogo. Umelala tena ukatoa penalti.
Ziba. Tunaanzia hapo. Sawa, wanakupasia tu hao. Mara moja. Sawa.
Fika.
Bamu, sawa. Mpira huo. Sogea. Sogea, Ahmed usiende. Ahmed simama, Sawa.
TAUSI Media Tanzania. Kama unavyoweza kushuhudia mchezo ndio umetamatika hapa hii leo katika uwanja wa Shujaa na timu ya Mji Mpya imeweza kuibuka kidedea mara baada ya kuweza kuifunga timu ya Mzinga goli 3-0. Tukazungumze pamoja na kocha wa timu ya kata ya Mji Mpya aweze kutujuza yes, imekuwa vipi siku hii. Tukianza, yani maana yake tukianzia hapa, unaweza ukawa una neno gani la kuweza kuambia watazamaji wa TAUSI Media mara baada ya kuweza kuibuka kidedea siku hii ya leo katika mchezo huu hapo wa leo?
Kama nilivyokwisha kuongea kwamba nimejiandaa vizuri na wachezaji wangu wamepokea kile ambacho nimewafundisha. Kwa hiyo naamini kuendelea kufanya vizuri katika mchezo ambao unaofuata na kutoa ubingwa.
Okay, umefanikiwa kuwa miongoni mwa timu 16 ambazo zimeingia katika hatua ya robo finali. Tutarajie kitu gani katika hatua inayofuatia ya robo finali?
Ya, katika maandalizi huwa yanabadilika kwa kila hatua, kwamba hatua hii sasa hivi nimejiandaa hivi, lakini hatua inayokuja itakuwa ngumu, nitajiandaa kivingine. Kwa hiyo unabadilika kutokana na mazingira jinsi yalivyo.
Asante sana kwa kuweza kuwa miongoni mwa timu 16 ambazo zimeingia katika hatua hii muhimu. Mtazamaji, tulikuwa pamoja katika mechi hii hapa ya leo. Kumbuka hii ni TAUSI Media Tanzania. Mimi hapa naitwa Jonathan Alex. Tukutane tena katika mechi ya kesho katika uwanja huu huu wa Shujaa kuweza kushuhudia mtanange mkali. Bye bye.